Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa watu wa Embakasi? Tunaelewana? Na mtu asiwadanganye. Si tulikuwa tumepanga hiyo ndani ya Big Four? Si mulisikia ndugu yangu rais akiongea jana? Mulisikia aliongea mambo ya Big Four? Si Big Four ilikwama? Si mambo ya ajira ya vijana ilikwama na Big Four? Si mambo ya kuzalisha chakula ilikwama na Big Four? Si mambo ya manufacturing ilikwama na Big Four? Na hiyo ndio mimi nataka niwaambie, hatutaki tena siasa ya utapeli, na hatutaki siasa ya ukora, na hatutaki siasa ya udanganyifu. Ule Abraham Lincoln, rais wa Marekani, alisema, "You can fool some people sometime and you can fool all the people sometime, but you cannot fool all the people all the time." Sijui kama tunaelewana. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kuondoa ukora, kuondoa utapeli, kuondoa udanganyifu na tuondoe kiburi na madharau, ndio kila Mkenya aweze kuishi kama mwenzake. Watu wa Embakasi tumekubaliana? Embakasi tumekubaliana? Muko tayari tuunde serikali ambaye itaelewa maslahi ya kila mtu, ambaye inaelewa bei ya chakula imepanda, tuteremushe ama ni aje? Hebu nione Embakasi kama tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi mimi nawauliza kwa unyenyekevu, si mnajua huyu jamaa anaitwa Franco Mureithi? Huyu Mureithi anatosha ama hatoshi? Huyu Mureithi.